Before you raise that wall, I am requesting you kindly, and it's not actually a request. These are my people. You are taking their land. They should know how you are going to compensate them. Lazima wajue mtawacompensate namna gani, na ni lazima mkae chini na wao mkubaliane kabla hamjapandisha hii ukuta, ndio muweze kuwaeleza mtawalipa pesa ngapi, alafu ni lini, kabla hamjafanya hiyo. Hii shamba, hii mashamba yao ndio wanategemea kulisha familia zao, kusomesha watoto wao na pia kujitegemea wenyewe. Na hii area watu hapa hawatusumbui na njaa, kwa sababu ni watu wako very active, they are very hard working, wanafanya kazi yao na mikono yao. Kwa hivyo KenGen, na sijui ni kwa nini mko na vita na watu wangu. Juzi nilikuwa Kivaa kwa sababu mumechukua mashamba yao na mume overlap sana. But I thank God mumekubaliana kulete surveyors wenu na wao walete surveyors wao, muweze kukaa chini muangalie mipaka yenu pahali imefika na kule mume overlap, ndio either muwa compensate ama muondoke kwa mashamba yao. Na hii ninaongea kama senator wa Machakos. I will not relent. I will fight for my people.
Thank you.
Ndio wapate haki yao. Na sitarudi nyuma. Na nataka kujua hata president hapa Machakos kuna shida nyingi sana ya mashamba. Kwa nini ni Machakos tu? Ukienda upande ule wa Embu utapata hao watu wa KenGen wamechukua tu sehemu ndogo kabisa, na hata hao watu wa huko upande ya Embu wanaruhusiwa kulima. Wa hapa kwangu wanakatazwa hata kulima. Why the double standards? Kwa nini standard mara mbili? Wale ni watu kama hawa wako huku.
Ni Wakenya.
Eh? Hawa ni watu wa kama hawa wengine wako hapa. Na hawa watu wote ni Wakenya na wanastahili pia kutunzwa na kulindwa kama vile wanalindwa.